Habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Na leo tutaongelea tiba ya harufu mbaya ukeni. Hii ni changamoto ambayo wengi wamekuwa wakipitia na wengi hawafahamu namna ya kuondokana na hii changamoto. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Chaneli yetu mara nyingi tunatuma dondoo mbalimbali za kiafya, lakini pia watu wanajibu maswali ya watu mbalimbali. Kuna watu wanakuwa na changamoto za kiafya na wengi hawafahamu namna ya kuondokana nazo au hawawezi kuzifahamu kiundani. Kwa hiyo wengi wanatutafuta na namna ya kuweza kuzidadavua zaidi ili ziweze kueleweka. Tunasema namna namba au njia ya kwanza katika na kuondokana na changamoto ulionayo. Kwanza ni njia namba moja ni kulifahamu tatizo kiundani. Ukishalifahamu tatizo kiundani, basi inakuwa ni namna gani, inakuwa ni rahisi namna ya kulitatua. Kwa hiyo jambo la kutambua tatizo ni 85% ya kutibu nini tatizo. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, basi usisahau kutuelekeza hapo chini kwenye comment, na sisi tutaona namna ya kuweza kukufikia. Na leo tunaongelea tiba ya harufu mbaya ukeni. Kwenye video ambazo zimepita tumeongelea tiba ya harufu mbaya kwa pani, tiba ya harufu mbaya mdomoni, tiba ya harufu mbaya mwilini. Unakuta mtu mwili mzima unatema cheche, yani ukiwa naye kwa kweli unakuwa hauko comfortable, yani kama unasafiri unatamani mfike haraka. Sasa hii ni changamoto ambayo wengi inakuwa ikiwatesa na wenyewe wanajikera, yani wanakereka wenyewe, yani sio kwamba tu wanakukera, yani wenyewe pia wanakereka kwa sababu ni changamoto ambayo hawaipendi, lakini pia inawafanya wanakosa kujiamini, kwa sababu kama unatema cheche basi hauwezi kujiamini. Ndio maana tumekuwa kila siku nakuta mtu perfume na anakuambia mtu ni harufu bana. Kwa hiyo sasa wengi wana ile harufu mbaya ukeni, na hiyo changamoto imekuwa ikivunja ndoa nyingi, lakini hiyo changamoto pia imekuwa watu wakiachana wale wapenzi. Sasa kama unatema cheche ndugu yangu, ni changamoto. Mwenza wako huenda asikwambie, lakini akaweza kuondoka, inakuwa sio vizuri. Na wewe just imagine unatema wewe, utajisikiaje? Kwa hiyo kama wewe mwenyewe inakukera, jua ni changamoto. Kwa hiyo nitakuelezea namna bora ya kuondokana na hiyo changamoto ya harufu mbaya ukeni. Kama ni mara ya kwanza, basi naitwa Dr. Jimmy, azidi kutufuatilia. Tumekuwa tukisaidia watu wengi kuondokana na changamoto za kiafya. Kwa wale wanawake ambao wana changamoto ya uzazi, kuna kitabu cha afya ya mwanamke. Ni kitabu ambacho kimesaidia na milioni ya wanawake wengi namna ya kuondokana na changamoto ambazo zinawakumba. Lakini pia kwa upande wa mwanaume, Manipawa kipo kitakusaidia wenye changamoto ya nguvu za kiume, aina zote za dalili za nguvu za kiume, basi tumeelezea namna ya kuondokana. Una asidi na vidonda vya tumbo, kitabu kipo. Pressure na kisukari, vitabu vyote umeshaandaliwa, vipo kwenye mfumo wa soft copy. Kwa hiyo ukishalipia tutakutumia kwenye email au kwa njia ya WhatsApp na namna nyingine ambayo wewe utakuwa umependekeza uweze kukipata. Kama una changamoto ya kwanza ya harufu ambayo ukeni, kwanza tujue sababu zake. Sababu namba moja ni maambukizi ukeni, yaani maambukizi ukeni plus maambukizi ukeni tunamaanisha PID, lakini pia kuna UTI, kuna fungus sugu. Hizi zote ni changamoto ambazo zinapelekea mwanamke kuweza kuwa na harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, basi jua hivi ndio vyanzo vya kuwa na harufu mbaya ukeni. Lakini pia homoni kubadilika au homoni kuvurugika. Kwa hiyo ikitokea homoni zimevurugika na kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa, basi zinapelekea kuwa na harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo kama una harufu mbaya ukeni, ndugu yangu, basi kaa hapo uweze kuelezewa na uweze kuondokana na hiyo changamoto. Lakini na wewe ambaye unataka kumkimbia mpenzi wako kwa sababu ya hiyo, basi uweze kumsaidia hii video ili aweze kuondokana na hiyo changamoto. Hiyo ni ugonjwa kama magonjwa mengine na yenyewe yana suluhisho. Hii sio ugonjwa ambao tusema hauna suluhisho, una suluhisho. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ukiwa hapo nyumbani mara moja, namna ya kuondokana na changamoto. Kitu cha kwanza, kunywa maji ya kutosha.
Yaani hiyo ni tiba namba moja. Tunasema 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Sasa wengi huwa hawapati maji ya kutosha na wengi hawatumii maji ya kutosha. Kwa hiyo cha kwanza, pata maji ya kutosha. Ukinywa maji ya kutosha ni namna mojawapo nzuri ya kuweza kuondokana na changamoto ya harufu mbaya. Okay. Cha pili, fanya mazoezi. Fanya mazoezi mwili uchangamke uweze kutoa jasho. Yaani wengi hawafanyi mazoezi, unakuta ni kazini nyumbani, kazini nyumbani kulala. Yaani kazini nyumbani kulala na kupiga story. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Fanya mazoezi mwili wako uweze kutoa jasho. Ukitoa jasho ni namna mojawapo ya kuanza kuondoa sumu mwilini na kuweza kupunguza vitu visivyo hitajika. Kwa hiyo mazoezi na maji, hivyo ni vitu ambavyo ni given. Lakini kitu cha pili hapa tunaongelea sasa lifestyle, namna ya kuondokana na changamoto. Kitu cha pili cha kufanya ukiwa hapo nyumbani, hakikisha unakunywa maziwa ya mtindi at least glasi moja asubuhi au jioni, moja moja. Fanya hivyo asubuhi au jioni mara moja kwa siku. Naona maziwa mgando, mtindi utaweza kutumia au yogurt. Ni maziwa mazuri ambayo huwa yanaondoa bakteria wabaya na fungus. Lakini kitu kingine cha kufanya ukiwa hapo nyumbani ni rahisi sana. Utachukua majani ya mpera utayachemsha. Ukishachemsha basi utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Fanya kwa siku 7 mpaka siku 14. Tiba nyingine hizi sasa utachagua ni vitu gani. Kwa hiyo mazoezi, maji na maziwa, hivyo sio vyo kwenye tiba hiyo, ni lifestyle ambayo itabidi uiongoze uitumie. Hivi tunavyotaja sasa hivi, basi hivyo ndio vitu ambavyo utachagua mbili au mbili, moja au mbili, ambayo itakuwa rahisi uweze kukusaidia. Baada ya majani ya mpera, basi tumia punje za vitunguu saumu. Ni vitunguu ambavyo tunavyo nyumbani, tunavitumia kila siku. Kwa hiyo meza vile vitunguu saumu, kama hauna pressure ya kushuka, meza punje 4 mara 3. Utazikatakata misili ya vidonge, meza asubuhi 4, meza mchana 4 na jioni 4. Meza wa kutumia maji ya uvuguvugu. Ni njia mojawapo ambayo imewasaidia watu wengi. Lakini hakikisha chai yako iwe na mchaichai, iwe na mdalasini, iwe na tangawizi. Hivi vitu vitatu: mdalasini, mchaichai, tangawizi, ongeza na iliki, sababu inakuwa na harufu moja nzuri sana. Iliki ni tiba moja nzuri sana hata kwa wewe ambaye unapata maumivu makali ya tumbo ukiwa kwenye siku zako. Kwa hiyo hiyo chai iwe ndio chai yako sasa. Ni unaweza ukanywa tu chai asubuhi na jioni, basi ukaendelea na shughuli yako. Tiba ya mwisho ambayo utaweza kuitumia ukiwa hapo nyumbani, cha kwanza tafuta unga wa mbegu za uwatu. Wengi wanafahamu uwatu ni nini. Ukishapata uwatu, basi tafuta unga wa mbegu za parachichi. Tatu, tafuta unga wa mbegu za papai. Sawa? Na nne, tafuta unga wa black seed. Black seed habbat soda, pata unga wake. Huo unga wa vitu vinne. Tafuta huo unga, weka kwenye chombo kizuri, aweze kuchanganya vizuri, uchanganyikane kabisa kwenye ujazo sawa. Kama ni vijiko 10 10, basi weka vijiko 10. 10 za black seed, 10 za mleani, 10 za papai, 10 za mbegu za parachichi na mbegu au unga wa majani au mbegu za mlonge utaweza kuchanganya. Ukishachanganya, tafuta lita yako moja ya asali ambayo haijachakachuliwa, ambayo ile mbichi kabisa ambayo tunasema OG. Wengi wanauza wakwambia nauza asali OG. Kwa sasa wewe tafuta huyo mtu ambaye anasema anauza asali OG ambaye haijachakachuliwa, mtafute huyo. Ukishatafuta, nunua lita yako moja. Kwa hiyo kwenda kwenye kile chombo chako uweza kumimina mle. Ukishamimina ichanganye vizuri. Ukishaichanganya ikachanganyikana vizuri, basi utakuwa unachota kwa kutumia kijiko cha chakula, unamung'unya hiyo asubuhi, unamung'unya hiyo mchana, unamung'unya hiyo jioni. Siku 7 mpaka siku 14, changamoto ya harufu mbaya ukeni utakuwa umeisahau kabisa. Ni wengi wamefanya hivi na wengi wametupa matokeo. Sasa tuambie hapo kwenye comment, wewe ni njia gani ulitumia kuondokana na changamoto ya harufu mbaya ukeni? Tunafahamu kwamba tunasema sharing is caring. Tunaposhare jambo basi kuna watu wengine wananemeka, kuna watu wanateswa na changamoto hizi na wajui namna ya kuondokana na hizi changamoto. Kwa hiyo tuambie hapo chini, wewe uliondokana vipi na changamoto ya harufu mbaya Ukeni, na wengine baada ya kuona basi wataweza kujifunza zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.